Mwaka 1998 ilikuwa ni Jumapili mida ya saa 10 jioni. Eric, kijana mwenye umri wa miaka 19, alionekana amevalia kimichezo, yani bukta ndefu nyekundu na t-shirt ya kijivu, na chini alivalia raba za mchezo ambazo ni kama zile wachezaji wa mpira wa kikapu wa Marekani wanazovaaga. Licha ya kuvaa begi lake la mgongoni, lakini pia mkononi alikuwa amebeba mpira wake wa kikapu, na Eric alikuwa anakimbia akikatiza mitaa ya Mahenge B kuelekea mjini kwenye uwanja wa Zimani Moto, ambao kwa sasa ndiko anakofanyia mazoezi. Na kwa sasa alishaanza kujipatia marafiki kwenye mchezo huu ambao alikuwa ni hodari kweli kweli. Hata kwenye shule zote sita za bweni alizowahi kusoma kabla ya hii ya kutwa aliyopo kwa sasa, toka kidato cha kwanza mpaka kidato hiki cha tatu alichopo kwa sasa, alikuwa akitegemewa kwenye timu ya basketball za shuleni na mtaani pindi akiwa likizo. Eric aliendelea kukimbia akipishana na watu ambao walikuwa au wanaenda au wakitoka matembezini katika mtaa huu uliochangamshwa na sehemu za kufanyia biashara zikiwemo maduka na mabucha ya nyama, pia mabaa na sehemu za burudani. Mziki mkubwa pia ulisikika ukichangamsha mtaa. Wakati Eric anaendelea kukimbia, na sasa alikuwa anakatiza nyumba za mwisho za mtaa huu wa Mahenge B ili kuingia kwenye usawa wa uzio mkubwa sana wa ofisi za idara ya maji mkoa wa Ruvuma. Na ndipo aliposikia sauti ya mwanamke ikiita jina lake. Wewe Eric. Hapo Eric akageuza shingo yake na kutazama nyuma kumtazama mwanamke aliyekuwa anamuita, na alipomuona alijikuta amesimama kabisa. Oh, Mwalimu Sara, shikamoo mwalimu. Alisalimia Eric akimtazama mwalimu ambaye sasa alikuwa anamsogelea kabisa. Poa Eric, naona unaenda mazoezini. Aliongea huyu ambaye Eric anamuita mwalimu akiwa ameachia tabasamu la kuvutia kusababisha muonekano wa mwalimu huyu kuwa wa kuvutia zaidi, huku akimtazama usoni mwanafunzi wake Eric kwa macho ya ajabu ambayo ukitazama unaweza ukahisi anakubembeleza. Ndiyo mwalimu, naenda Zimani Moto hapo, alijibu Eric akiwa anakwepesha macho yake asikutane na macho ya mwalimu Sara. Huyu anaitwa Sara Mwakapeje, ni msichana mrembo sana mwenye umri wa miaka 25 tu, na ni mwalimu katika shule ya sekondari Luiko ambayo ipo nje kidogo ya mji karibu na kambi moja ya jeshi. Uzuri na urembo wa mwalimu huyu uliwachanganya wengi sana hapa mjini Songea, ukiachilia wanaume wenye umri kama wake ambao wengi wao walikuwa ni walimu wenzake, na pia vijana kwa wazee, watu wazima wa mtaani nao walimmendea sana mwalimu Sara ambaye ana miezi miwili tu toka alipoanza kufundisha shule hii ya Luiko. Lakini mwalimu Sara alikataa ofa za wanaume hao. Sio kwamba hakuwahi kuwa na mpenzi, hapana. Mwalimu Sara ambaye ameajiliwa kwa muda hapo shuleni ndio kwanza alikuwa amemaliza chuo cha elimu aliyokuwa akisomea diploma, na sasa alikuwa anasubiria ajira za serikali, na alikuwa ametengana na mpenzi wake Jacob aliyekuwa naye kwa muda wa miaka mitatu katika chuo cha ualimu na Mbambo huko Nachingwea mkoani Lindi. Na wametengana baada ya kumaliza chuo na kila mmoja kuelekea upande wake. Wakati Sara akielekea Songea kwa wazazi wake, Jacob alielekea Kilimanjaro kwa wazazi wake pia. Samahani Eric, maana nimekuchelewesha, ila nina shida kidogo, aliongea mwalimu Sara akimkazia macho Eric kwa kitabasamu. Usijali mwalimu, shida gani hiyo? Aliuliza Eric akijichekesha huku akikwepesha macho yake asikutane na macho ya mwalimu wake huyu, huku moyoni akishangaa sana kitendo cha mwalimu huyu wa kidato cha pili anayesifika kwa urembo pale shuleni. Isitoshe hakuwa na mazoea na mwalimu huyu, tena alikuwa na uhakika mkubwa sana kuwa mwalimu huyu hakuwa anamjua, lakini leo hii anashangaa kuwa anamfahamu hadi jina. Naomba uniazime fedha kidogo, nitakurudishia Jumatano, aliongea mwalimu Sara kwa sauti yake nyembamba na ya kuvutia. Sawa mwalimu, sijui kiasi gani? Aliuliza Eric huku moyoni akiwa bado anashangaa leo kufanya maongezi kama haya na mwalimu huyu ambaye kila mwanafunzi pale shuleni kwao alikuwa anatamani kupata nafasi kama ile. Nahitaji 20,000. Yaani nimeishiwa vibaya na mwisho wa mwezi ndo bado mbali sana, alisema mwalimu Sara huku akisogea karibu kabisa na aliposimama Eric na kusababisha kila mmoja apate harufu ya mwenzie. Hakuna tatizo mwalimu, hapa nina fedha kidogo tu, aliongea Eric huku akitoa begi lake mgongoni na kufungua mfuko wa pembeni, akaibuka na fungu la noti za 1000 moja akazihesabu 5. Chukua hizi kwanza, alafu kesho shuleni nitakubebea 15, aliongea Eric huku akimpatia mwalimu zile fedha na kubakiwa na noti 5 mkononi mwake. Asante sana Eric, yaani hapa umenisaidia sana, alisema Sara huku akinyosha mkono na kuzipokea zile fedha kutoka kwa Eric, na wakati anazipokea akakamata mkono wa Eric na kuuminya kidogo, kitendo kilichomshtua kidogo Eric na kumtazama mwalimu Sara usoni. Akakutana na tabasamu wanana lililotawala usoni mwalimu huyu mrembo.
huku akimalizia kwa kumkonyeza kwa jicho lake la kulia. Kitendo hicho kilimsisimua sana Eric na kujikuta akiduaa kama ameona treni ikitembea bahari. Eric, usahau kesho kuniletea. Eric aligutuka kutoka kwenye bumbuazi na kumuona mwalimu wake akimwachia mkono na kugeuka kisha kurudi alikokuwa ametokea, yani upande wa Maenge. Sawa mwalimu, nitakuletea, alijibu Eric akiwa ameganda anamtazama mwalimu Sara ambaye alikuwa anamuona kwa nyuma. Eric aliweza kuyaona makalio ya mwalimu yakiwa ndani ya gauni pana lililoshindwa kuficha pembe la ng'ombe na kuruhusu makalio yaonekane yanavyotikisika. Mwalimu huyu ana hatari sana huyu, aliwaza Eric huku akiwa bado ameganda anamtazama mwalimu wake jinsi alivyokuwa na msambwanda wa maana. Eric alimtazama mwalimu wake ambaye alitembea kama hatua 10 hivi, kisha akageuka na kumtazama Eric ambaye bado alikuwa anamshangaa. Kama vile mwalimu Sara alijua anachokishangaa mwanafunzi, na yeye akatabasamu na kumpungia mkono. Eric naye alipunga mkono na kugeuka haraka kisha akaanza kukimbia kuelekea zimani moto. Huyu anaitwa Eric Charles, ni mtoto wa kwanza kati ya wawili wa mzee Charles na mke wake. Eric na dada yake Agnes ambaye ndio kwanza alikuwa darasa la 7 wamebahatika kuzaliwa katika familia yenye uwezo mkubwa sana wa kifedha. Maana wakati baba yao akiwa mkurugenzi wa TSM, yani Tanzania Secret Mission, mama yao alikuwa anajihusisha na biashara mbalimbali ikiwemo biashara ya maduka matatu ya nguo na bidhaa za majumbani. Pia alikuwa anamiliki saruni kubwa sana ya kike katikati ya mji wa Songea ambayo humuingizia fedha nyingi sana kutokana na wanawake wengi sana kupendelea pale kwa ajili ya kujipamba na kutengeneza nywele zao. Kiukweli wazazi hao walikuwa wanawapenda sana watoto wao, waliwafanyia vitu vingi sana vizuri ili wawe na furaha, lakini licha ya kufanyiwa mambo mengi mazuri na wazazi wake, Eric alikuwa ni tofauti sana na wenzake ambao ni watoto wa matajiri. Hakuwa na majisifu wala hakujiona wa pekee, alikuwa mcheshi na msikivu, aliongea na kila mtu, lakini tatizo lake yeye alikuwa ni mkorofi sana, hasa anapokorofishwa. Na ndio sababu alifukuzwa katika shule 6 za bweni alizowahi kusoma kiasi cha wazazi wake kuamua kumhamishia shule ya kutwa ambako nako kwa mwezi mmoja huu aliyokuwa hapa shuleni ameanzisha tabia kukacha baadhi ya vipindi na kwenda kujificha pacha 4 kwenye mgahawa wa rafiki yake David uliopo pacha 4 pembeni kidogo ya shule hiyo ya Ruiko inayotenganishwa na barabara kuu ya mtaa wa Lisbon. Eva na Amina walikuwa wametulia kwenye jukwaa moja usawa wa kiwanja cha netball. Hebu ngoja kwanza, mbona kama tunaendelea sana? Subiri kwanza nikujuze simulizi hii inahusu nini na mtunzi ni nani na itakujia kwa mpangilio upi. Basi simulizi hii tutaita Mwalimu Naye Anataka. Je, mwalimu huyo ni nani? Au ni Mwalimu Sara? Sijui. Kwa kweli bado sijajua kabisa ni mpaka kufikia hapa. Lakini anataka nini? Hilo nalo pia kwa kweli sijui. Lakini kama naye anataka, wakina nani wengine wametaka mpaka mwalimu naye akaamua kutaka? Ilikuwaje? Basi ni maswali mengi ambayo tu kutoka katika jina la simulizi nadhani utakuwa unatamani kuyajua mengi kupitia simulizi. Basi nikumbushe tu kwamba mimi hapa ni Director ON, lakini mtunzi ni mkari yule yule wa siku nyingi Eddie Gambogo, na ndio anatuletea hii love story inayosema Mwalimu Naye Anataka. Bila shaka itakuwa ni simulizi ya mapenzi kati ya mwalimu na mwanafunzi. Ilikuwaje? Basi usiwe na wasiwasi, mengi siyajui, natamani kuyajua pia. Wewe cha kufanya ungana nami kuanzia sehemu ya kwanza mpaka utakapofika katika sehemu ya mwisho kabisa, basi utakuwa umeyajua mengi sana. Jambo tu la kuzingatia ni kwamba simulizi utaanza kuipata kupitia katika application ya SMix App. SMix App unaipata kupitia Play Store. Na habari njema ni kwamba kuanzia sasa simulizi nyingi sana mpya zitakuwa zinapatikana humo tena free kabisa bila kulipia. Na kama itakuwa imefungwa baadhi ya sehemu, basi itaendelea kufunguliwa kila siku na kuwekwa free ili kila mmoja aweze kuhamia SMix App. Na mpango wetu ni kuhamia wote mashabiki ndani ya SMix App tukaendelee kupata burudani huko, kwa sababu kule ndio nyumbani. Pia kama huja subscribe Simulizi Mix YouTube channel, fanya hivyo kwa sababu mambo mengi utaendelea kujulishwa kupitia Simulizi Mix YouTube channel. Basi nisikuchoshe, usinichoshe, tuendelee na simulizi yetu inayoenda kwa jina la Mwalimu Naye Anataka. Hebu tuanzie upande huu na nitakujuza mengi tukiwa tunaendelea.
Eva na Amina walikuwa wametulia kwenye jukwaa moja usawa wa kiwanja netball. Ni moja ya viwanja kati ya viwanja vinne vya michezo kinachokusanya mashabiki wengi sana, hasa wa kiume. Humu ndani ya uwanja wa Zimani Moto ulikusanya viwanja vya football, volleyball, basketball, yani ukiachilia uwanja wa netball ambao umekusanya mashabiki wengi kutokana na mchezo huu wa netball kuchezwa na wanawake waliovalia nguo fupi. Kumbe kunakuwa na watu wengi sana eh. Aliongea Eva kwa sauti ya mshangao akionyesha kupendezwa na mazingira yale. Yaani unakosaga uondo kweli kweli yani. Alijibu mwenzie ambaye ndiye Amina rafiki yake mkubwa. Kiukweli licha ya watu kufuatilia mchezo wa netball, lakini asilimia wanaume wengi walikuwa wakimtazama Eva wakiacha kutazama mpira wa netball. Wakati Eva na Amina wakiendelea kuongea, mara wakashangaa wakimuona kijana mmoja aliyevalia kinadhifu akija na kukaa karibu yao. Mambo vipi warembo? Alisalimia yule kijana huku akimtazama Eva kwa macho ya matamanio. Safi, alijibu Amina na kumfanya yule kijana amtazame Amina kwa macho makali, kisha akamtazama tena Eva. Niambie Eva, mambo yanaendaje? Aliongea tena yule kijana, lakini hapo ni kama aliwaambia wakina Eva waondoke, maana Eva alisimama na kumshika mkono Amina kisha wakaanza kuondoka kuelekea kwenye jukwaa la upande wa mpira wa kikapu. Huyu anaitwa Eva Jackson, mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya sekondari ya Kutwa Ruiko, na wengi wanapenda kumuita Eva Mazungu kutokana na rangi yake ya kichotara ambayo ilizidisha uzuri wake maradufu. Ukiachilia umbo lake la mwili lililokaa vyema na kumfanya kila mwanaume atamani kumuona akiwa mtupu, ni mwanamke ambaye anajiheshimu na kuogopa wanaume siku zote toka alipovunja ungo miaka miwili iliyopita na kusababisha mpaka anatimiza miaka 19 kitumbua chake kiwe hakijaguswa na mwanaume yote. Sio kama kuna mtu alikuwa anamsimamia juu ya hilo, lakini ye mwenyewe hakuona mwanaume wa kumpatia kitumbua chake. Eva ambaye alikuwa anaishi na mama yake kwenye nyumba yao mtaa wa Mfaranaki, ukweli ni kwamba hakuweza kumuona baba yake toka akiwa darasa la pili, ambapo baba yake raia wa Uingereza alipomaliza mkataba wake kuwepo nchini Tanzania, ambapo alikuwa mkoani Ruvuma kama msimamizi wa mitambo ya kukaushia na kusindika tumbaku kwenye kampuni binafsi ambayo hata mama yake Eva alikuwa akifanya kazi hapo, na ndipo walipokutana na kuwa wapenzi mpaka kupata ujauzito wa Eva. Lakini bwana Jackson hakuondoka hivi hivi, aliwaachia nyumba kubwa na nzuri, pia fedha ambazo iliwasaidia kwa malezi ya Eva. Hata miaka 7 baadaye mama Eva alipopunguzwa kazini kutokana na tikisiko la uchumi, alijikuta akiendelea vizuri kimaisha, japo sio kwa kiasi kikubwa, kwa kufungua duka nje ya nyumba yake ambayo ipo pembeni ya barabara mtaani kwao. Duka liliwawezesha kupata mahitaji muhimu ya kila siku kwa kikosa mambo ya ziada kama familia nyingine zenye uwezo. Maana ilifikia kipindi Eva alikosa hata fedha ya nauli au ya chakula shuleni. Lakini licha ya hayo, Eva hakuingiwa na tamaa kwa vishawishi ambavyo alikuwa anakutana navyo kila siku kutokana na wanaume wa kila lika, wazee, watu wazima, vijana, walimu na hata wanafunzi wenzake, huku baadhi ya walimu wakitumia hata ubavu na vitisho kumlazimisha awapatie kitumbua. Lakini Eva hakujali vitisho, aliendelea na msimamo wake huku akizidi kushindana na vishawishi hivyo. Maana ilifikia kipindi alikuwa anatongozwa na watu zaidi ya 5 kwa siku moja. Ilikuwa ni kama dozi ya home, na shuleni anasumbuliwa na wanafunzi wenzake wakisaidiana na walimu. Njiani akiwa anarudi nyumbani, madereva na makondakta wa daladala nao walijitahidi kujaribu bahati zao pasipo mafanikio. Pia aliposhuka kwenye daladala ndio baraa, toka kituo cha daladala mpaka anafika kwao anakuwa ameshatongozwa na wanaume kibao. Ni kitu kilichomfanya awe mkimya pasipo kuongeaongea na watu hovyo, hata wanafunzi wenzake wa kike, maana wengi wao walijifanya makuadi, hivyo ilikuwa ni ngumu sana hata kuisikia sauti ya mrembo huyo, labda awapo darasani tu akijibu maswali au akieleza jambo, kwani alikuwa anafanya vizuri sana katika masomo yake toka akiwa kidato cha kwanza na anafikia kidato hiki cha tatu. Hakuwahi kushuka zaidi ya nafasi ya tatu katika mitihani yake, akishindana na wavulana wawili. Tukae hapa hapa, naona huko kuna watu wengi, aliongea Eva ambaye kitu kimojawapo ya vitu adimu kuvipata kwake ni tabasamu lake. Ni mara chache sana kumuona Eva anatabasamu, achilia kucheka. Tena parahisi kutoka, maana ni karibu kabisa na mlango, alijibu Amina huku akiwa anakaa kwenye jukwaa ambalo lilikuwa lipo usawa kiwanja cha basket. Halafu mwenzeni nimepoteza mkebe wangu na ndani kulikuwa na hela yangu, aliongea Eva akionyesha masikitiko makubwa sana. He, ilikuwaje ukaibiwa? Aliuliza Amina kwa mshangao mkubwa.
Ijumaa saa 4. Yaani nilivyotoka tu muda mapumziko nadhani nilisahau juu ya meza. Ile narudi sijaukuta, alieleza Eva huku macho yake yakiwa kwenye uwanja wa basket akitazama mpira ambao ulikuwa unachezwa na watu wachache kutokana na wachezaji wa mchezo huo wanachelewa sana kufika uwanjani. Ulijaribu kumuuliza kaka mgeni unayekaa naye pale karibu? Aliuliza Amina huku wote wakiuza shingo na kutazama gari moja zuri la kifahari kwa kipindi hicho Suzuki Pajero likiingia ndani ya uwanja na kwenda kusimama kwenye sehemu ya pale maegesho. Kwani nilimuona yule mwisho wake kwa darasani saa 4. Yaani ni mtoro yule kaka, aliongea Eva akionyesha msisitizo. Wakati huo bado walikuwa wanatazama ile gari ambalo sasa walionekana wakishuka watu wawili, baba mtu mzima sio sana na binti mdogo wa miaka 14 hivi, wakiongozana kufuata jukwaa la basket ambalo wao walikuwa wamekaa. Walikuwa kimya wakiwatazama watu hao wawili ambao hawakuhitaji mwongozo kuwatambua kuwa wale ni mtu na mtoto wake kwa jinsi walivyokuwa wamefanana. Kitu kilichowavutia zaidi ni baada ya kuona mlango wa gari ukifunguliwa tena, akashuka mama wa umri wa kawaida tu ambaye aliujari sana mwili wake kwa kuvalia nguo nzuri na mapambo mbalimbali. Alionekana kama ni mke wa huyu baba aliyetangulia na mtoto na kuanza kuwafuata wale wawili waliotangulia ambao kwa sasa walikuwa wanapita sehemu waliokaa kina Eva. Hamjambo, alisalimia yule mbaba nao wakaitikia wote kwa pamoja. Hatujambo, shikamoo. Hapo yule mbaba ambaye anaonekana kama bado kijana akaitikia kisha akaendelea na safari zake pasipo kuwatazama mara mbili, tofauti na wanaume wengine wanapokutana na Eva. Huyu si amesema anakuja kuzima moto, mbona simuoni? Wakina Eva walimsikia yule baba akimuuliza mwanae. Hata mimi nashangaa. Au ameenda kwenye viwanja vya chuo? Alijibu yule binti ambaye kwa muonekano alikuwa ni mdekaji sana kwa wazazi wake, na wakati huo wakamwona yule mama akipita upande wa chini na kuelekea usawa uelekeo wa mume wake na yule mtoto wao. Inapendeza sana, alafu anaonekana anaishi kizungu sana hawa, alisema Eva huku akiwatazama kwa zamu, mara watazame kwa yule mama, mara watazame kwa baba na mwanae. Sasa ndo udeke vile kwa baba yangu. We, siku utamtajia jina la utotoni, alisema Amina kisha akacheka kidogo huku Eva akiishia kutabasamu kidogo sana, akiachia na kamguno, yani hapo ndipo alikuwa ameshacheka. Labda wangekuwa peke yao ndio angeweza kucheka kabisa. Unajua yule mama namfahamu, ndio mwenye ile saluni anafanya kazi shangazi, alisema Amina akimuonyesha Eva yule mama aliyeshuka kwenye ile Pajero. Kumbe ndio maana anaonekana anajipenda sana, aliongea Eva kwa akimtazama yule mama, alafu akawatazama baba na mwana. Baba, baba, kaka yule ndo anaingia, ilisikika sauti ya binti aliyekuwa na baba yake akiwafanya wakina Amina watazame kule anakuonyesha yule mtoto wa kike. Kumbe unaona anacheza basket? Aliuliza Eva kwa mshangao baada ya kumuona mwanafunzi mgeni wa shuleni kwao anayekaa naye karibu, tungeweza kusema dawati moja, akiwa amesimama na yule mama amevalia kimichezo na kuonesha kuwa mchezaji wa mpira wa kikapu, wakiongea maneno ambayo wao hawakuyasikia. Hata mwili wake na uvaaji wake unaonekana kabisa kwamba ni mchezaji wa basket, alisema Amina huku bado anawatazama. Amefanana sana mama yake, alisema Eva, na sasa wakamuona akimpatia mama yake begi la mgongoni na mpira, kisha anawapungia mkono baba na mdogo wake, alafu anaingia uwanjani kujiunga na wenzake ambao walikuwa wameshaanza kucheza. Huyu ni Eric Chazi Haule ambaye baada ya kuachana na mwalimu wake aliendelea kukimbia mpaka alipofika karibu na uwanja wa Zimani Moto, akawa anakatiza eneo linalotumika kama soko la kuuzia nafaka kuanzia mahindi, mtama, ulezi, mchele na nafaka nyingine nyingi kwa bei za jumla. Na ndipo alipokutana na Semeni. Watu wengi wanapenda kumuita dakika tatu. Yeye alikutana naye siku moja alipotumwa saloni kwa mama yake kupeleka maboksi ya vipodozi kwa kutumia gari lao dogo aina ya Toyota Corolla. Niambie Eric, unanikumbuka? Aliuliza dakika tatu baada ya kumsimamisha Eric ambaye alivuta kumbukumbu kidogo kisha akajibu. Nimekumbuka, nadhani ulionana saloni kwa mama eh. Haswa sasa Eric, nina maongezi na wewe. Nitakupataje? Aliongea dakika tatu ambaye kimuonekano ni mwanamke wa kuvutia japo amejaribu kwa kuzidisha urembo kwa kujipaka mafuta ya kujichubua ngozi na kuonekana mweupe uliomwachia mabaka mabaka baadhi ya sehemu za mwili wake. Yaani kwa siku za Jumatatu mpaka Ijumaa sina nafasi kabisa. Labda kama ni muhimu sana saa 4 huwa nakuaga pale pacha 4 kwenye kimgawa. Ukiniulizia tutanipata. Hapo wakakubaliana kesho wakutane hapo pacha 4, eneo ambalo lipo karibu na shule yao, Wakaachana na kila mmoja akaendelea na safari zake. Kufika mbali, mara akashuhudia jamaa mmoja mwenye mkokoteni uliosheheni mizigo akimsukuma mama mmoja aliyebeba mzigo kichwani tokea nyuma na kumfanya yule mama ayumbe na kumsukuma ye Eric huku akielekea chini. Lakini Eric akawahi kumdaka yule mama mtu mzima ambaye kimtazamo ni sana mama yake, huku ule mzigo ukidondoka chini na kwa bahati nzuri ulikuwa umefungwa vizuri. Pumbavu sana, utakufa. Badala ya ukae nyumbani umpikie mmeo, wewe unazulazula sokoni, aliongea yule jamaa ambaye kwa muonekano ni kipande cha mtu kilichoshiba kwelikweli, huku wenzake wakicheka kwelikweli. Lakini brother, hukupaswa kusema hivyo, wewe ndio ulimkosea huyu mama, aliongea Eric kwa sauti ya upole akionyesha kutofurahishwa na kauli ya huyu jamaa aliyemsukuma mama wa watu. Unajua nini wewe bisho, mtoto wa mama? Hebu nenda zako huko. Mama, mama, mara kama house tumewacha nyumbani huko. Hiyo kauli mbaya iliyomchefua yule mama pamoja na Eric ilishangiliwa na baadhi ya vijana wahuni pale sokoni, huku waungwana wachache wakilaani kauli ile. Hivi bro, una wazazi kweli nyumbani wewe? Aliongea Eric na kumfanya yule jamaa acheke sana akisaidiwa na wenzake. Kumbe dogo mse, yani unamfanisha uchoka na wazazi? Kabla hajamaliza ile kauli, jamaa alishtukia kibamizwa usoni kwa nguvu sana na mpira uliorushwa kwa nguvu zote na Eric, kiasi cha kuona wingu la bluu likitanda usoni mwake likitawaliwa na nyota za rangi mbalimbali. Kabla hata lile wingu halijapambazuka usoni mwake, akaishtukia kitu kizito kama jiwe kikitua kwenye mwamba ulioshikilia pua yake. Ilikuwa ni ngumi kutoka kwa Eric iliyosababisha ahisi vitu kama maji ya moto yakitoka kwenye matundu ya pua zake na kuchuruzika kwa wingi mpaka mdomoni na kwenye kifua chake. Wakati anazishangaa damu zake, akajikuta akifyatuliwa miguu yake yote miwili na kurushwa hewani, kisha akajibwaga juu ya mkokoteni wake akafikia mgongo, na hapo hakuvumilia akajikuta akiachia yowe kubwa. Mama, nakufa! Alilia yule jamaa huku akiwa amelala juu ya mkokoteni wake akiugulia maumivu ya mgongo na pua, huku watu wakishangilia kipigo kile. Na hapo Eric akaufuata mpira wake kisha akamkabidhi yule mama, alafu akainua ule mzigo wa yule mama. Ulikuwa ni mchele wa kilo kama 20 hivi, akajitwisha begani. Mama, twende kupanda daladala. Yule mama ambaye alionekana kustaajabu juu ya kijana huyu alimfuata nyuma nyuma Eric mpaka kwenye kituo cha daladala. Nashukuru sana mwanangu, sina cha kulipa, lakini nakuombea baraka zije katika maisha yako. Alishukuru sana yule mama akionyesha kuwa shukrani yake inatoka moyoni. Eric alihakikisha yule mama amepanda kwenye gari na akamlipia nauli, kisha yeye akaelekea uwanjani. Ilikuwa ni saa 12 jioni. Eva na Amina walikuwa njiani wanatoka uwanjani. Yule kaka anacheza vizuri, alisema Eva akimsifia Eric ambaye alimshuhudia akicheza kwa ustadi mkubwa kiasi cha kujikuta akikaa mpaka mwishoni mwa mchezo pasipo kujali kama mama yake angemgombeza au ni hatari kwa rafiki yake Amina ambaye wazazi wake ni wakali sana. Ila wazee wanamdekeza sana. Eti amemfuata mazoezini, alisema Amina ambaye alionekana kama kuna jambo amekumbuka. Alafu Eva, unajua bado sijaona siku zangu, aliongea Amina akimfanya Eva ashtuke kwa mshangao. Usiniambie Amina, umejaribu kupima? Aliuliza Eva huku akisimama. Bado sijapima. Yaani hapa nataka nipitie duka la dawa nikanunue kipimo cha kupimia mkojo. Niende nikapime sasa hivi, aliongea Amina akionyesha unyonge kidogo. Ila usiwe na wasiwasi, inawezekana hauna mimba, si ungeona unatapika. Eva alipitia moyo mwenzio. Kesho nitakuletea majibu shuleni, alisema Amina huku akiagana, lakini Eva ni kama alikumbuka kitu. Yaani ukinitajia shuleni tu namkumbuka mwalimu Kicheche. Yaani ananinyima amani yule mwalimu. Halafu libaya na mindevu yake ile, aliongea Eva. Kwa kwenye viwanja vya shule Luiko walionekana wanafunzi wengi sana wakiwa wamesimama nje ya majengo ya shule na wengine wakiwa ndani ya madarasa yao wakiweka madaftari na vitabu vyao, ikiwa pamoja na kufanya usafi wa madarasa yao, huku wachelewaji wakiendelea kuingia shuleni hapo sambamba na walimu. Eva na Amina walikuwa wamesimama hatua chache kutoka kwenye mlango wa darasa lao wakijadiliana jambo fulani, huku wakionekana kuwa wenye nyuso za simanzi kweli kweli. Yaani sio hata nitafanyaje Eva, maana baba akijua kama nina mimba sio atanifanyaje yani, aliongea Amina kwa sauti ya unyonge. Mimi nakushauri nenda kwanza kamwambie Castro ile kwambie cha kufanya, alishauri Eva Muzungu ambaye kama kawaida yake leo hii alikuwa amependeza sana ndani ya uniformu yake ya t-shirt ya kijani na shati jeupe, huku chini akiwa amevalia viatu vyeusi na soksi nyeupe zikiwa ndio sare za shule yao kwa upande wa wasichana. Yaani hapa nataka nimtafute saa 4 muda wa mapumziko, nimwambie anipatie hela nika. Hakumaliza kuongea Amina, maana wote walishtuka na kutazama mbele yao kabisa usawa wa ofisi ya mwalimu wa michezo. Yaani huyu mwalimu sijui nifanyaje mimi, Aliongea Eva wakiwa bado wanatazama nje ya ofisi ile, wanamtazama Mwalimu Komba ambaye alikuwa anafungua ofisi yake. Sema ukimwambia headmaster ndo kama jipalia makaa. Aliongea Amina wakiwa bado wanamtazama mwalimu ambaye ana sifa ya kutembea na wanafunzi wa kike wanaosifika kwa uzuri pale shuleni. Pia ni mwalimu wa somo la historia darasani kwao. Kwani sijakwambia? Nimeshamwambia na alisema tu atamuonya, lakini naona bado ananifuatilia. Eva aliongea kwa masikitiko sana. Sasa utafanyaje? Endelea kumkatalia, alisema Amina ambaye alishaona faida ya kuendekeza ngono. Mbaya zaidi ananionea sana. Yaani kama ile siku niletee mamati kwenye maua, yaani alinichapa fimbo 8 matakoni. Alilalamika Eva kwa sauti ya kukata tamaa. Tena leo ana kipindi darasani, natamani hata nisiwepo, alisema tena Eva. Na sasa walimuona Mwalimu Komba ambaye wanamuita Kipanga kutokana na tabia yake ya kutafuna vitumbua vya wanafunzi, akiingia ndani ya ofisi yake baada ya kufungua mlango wa ofisi. Yaani kifupi, halafu kibaya, sikikubali hata kiende kwa mganga, alisema Eva kwa hasira na kumfanya Amina angue kicheko kikali sana. Lakini ghafla Eva alishtuka baada ya kuguswa bega kutoka kwa nyuma na Amina, wote wakageuka na kumtazama mtu huyo, huku Eva akiandaa tusi zito. Wakamuona Eric akiwa amesimama huku akiwa ameshika mkebe mkononi mwake. Oh, pole Eva, sikujua kama ungeshtuka hivyo, aliongea huyo Eric kwa sauti ya upole na kistaarabu sana, huku akiweka mikono yake kifuani mwake, na macho ya Eva yalikutana na macho ya Eric. Eva hakuona dalili ya matamanio zaidi, aliona ishara ya upendo uliotukuka. Hapo Eva akajikuta akipoa kabisa na kutulia, akikosa la kusema zaidi ya kushangaa, maana kwa jinsi alivyomfahamu mwanafunzi mgeni huwa ni mkorofi sana, lakini leo amekuwa mpole sana na kulitambua kosa lake mapema. Eva akakubali kwa kichwa kutoa msamaha. Ijumaa ulisahau mkebe, nikaona kama nikiuacha wanaweza kuiba, hivyo nikakuhifadhia, aliongea Eric akimkabidhi Eva mkebe wake. Asante, alitikia Eva huku akipokea ule mkebe wake, kisha Eric akageuka na kuondoka zake kuelekea ndani ya darasa lao kidato cha tatu. Siku nyingine usiniguse bila ruksa yangu, aliongea Eva kwa kunong'ona na kumfanya Amina ashindwe kuelewa kauli ya rafiki yake. Mbona anavyotembea? Anaonekana mkorofi huyu, aliongea tena Eva. Nasikia amefukuzwa shule sita huyo, alisema Amina, na wakati huo kengele ya kuanza vipindi ikasikika. Mwalimu Sara Mwakapeje asubuhi alikuwa amewahi sana kufika shuleni hapo, na sasa alikuwa ndani ya staff office akiwa ametulia kwenye meza yake ambayo ipo dirishani kabisa, huku macho yake yakiwa nje ya dirisha akitazama wanafunzi waliokuwa wanaingia. Hata Eric ambaye amemfanya atazame sana nje alimuona wakati anapita, hata alipokuwa anaongea na wakina Eva pia akamuona alipokuwa anamkabidhi mkebe na kuelekea darasani. Halafu anajifanya kunionea aibu wakati na vimeendea visichana, aliongea Mwalimu Sara ambaye ni mwalimu mrembo kuliko walimu wote wa kike pale shuleni, ukiachilia kuwa ana umri mdogo kuliko walimu wenzake. Pia alikuwa na uzuri wa mwili na sura kiasi cha kuwazidi wanafunzi wengi sana pale shuleni, akishindana na wasichana kama wakina Eva. Sijui nibebea ile fedha, ngoja nitamtafuta saa 4, aliwaza Mwalimu Sara ambaye sasa aliacha kutazama dirishani ni baada ya kengele kulia na wanafunzi kukimbilia madarasani. Sara, mambo vipi za toka Ijumaa? Mwalimu Sara alishtuliwa kutoka kwenye mawazo na sauti ya mwalimu mwenzio wa kiume anaitwa Joseph. Poa tu mwalimu, za nyumbani, aliongea Mwalimu Sara akikwepesha macho yake asikutane na macho ya mwalimu mwenzie. Salama tu, vipi wanasemaje wazee nyumbani? Aliongea Mwalimu Joseph huku akisogelea kwenye meza ya Mwalimu Sara. Wao hapo vizuri tu, sijui ifi na watoto huko nyumbani, aliongea Mwalimu Sara, lakini Mwalimu Joseph hakuonesha kufurahishwa na salamu hiyo. Ah, umeshaanza Sara, tuachane nayo. Vipi, mbona jana hukufika Mashujaa baka kama tulivyopanga? Aliuliza Joseph ambaye ana wiki 3 sasa anaomba penzi la Mwalimu Sara bila mafanikio. Hivi mwalimu, huoni kama ningefika pale bani sana kukubali wakati wewe ni mume wa mtu? Aliongea Mwalimu Sara akionyesha msemo wake wa kutokubali kutembea na mwalimu huyo. Lakini sidhani kama kuna kitu kitapungua hata kama mimi ni mume wa mtu, alibembeleza sana Joseph akishindwa kuendelea zaidi baada ya walimu wengine kuingia ndani ya ofisi ile ya walimu wote. Sara akachukua kitabu chake na kuelekea darasa la kidato cha pili ambako alikuwa ana kipindi cha kufundisha. Naam, vipindi viwili vilikuwa vimeshapita na mwalimu wa kipindi alishatoka darasani. Sasa ilikuwa inaingia kipindi cha tatu. Darasa la kidato cha tatu lilikuwa ni tulivu sana. Wanafunzi wote wakaonekana kuongea kwa sauti ya chini sana, tena kwa mtu wa karibu aliyekaa naye karibu. Na wengi wao walikaa katika mpango wa mvulana na msichana.
Tofauti ilikuwa ni kwenye meza ya kina Eric na Eva ambao walikuwa kimya, kila mmoja akionekana kuwa busy akijisomea kitabu chake. Wakati Eva alikuwa akisoma kitabu kwa umakini sana, Eric yeye alizuga kusoma, lakini macho yake yalikuwa kwa Eva akistaajabu uzuri wake. Licha ya kukaa mwezi mzima karibu na msichana huyo, lakini ilikuwa ni vigumu kutosheka na fahari ya macho. Kila siku aliona kama uzuri wa Eva unaongezeka, licha ya kutumia ujanja mkubwa sana kumtazama Eva, lakini Eva alishagundua tabia mwanafunzi huyo mgeni ya kumtazama kila wakati, lakini alishindwa la kufanya zaidi. Baada ya mwalimu wa somo la historia kuingia darasani na bakora ndefu ya mti wa mwanzi, darasa zima likasimama na kusalimia mwalimu, kisha wakakaa baada ya mwalimu kuitikia na kuwaruhusu. Mara moja kipindi kikaanza. Kiukweli somo la mwalimu Komba lilikuwa kero kwa Eva. Ilifikia kipindi akaona kama kipindi hiki kinatumia muda mrefu sana kutokana na kutompenda mwalimu huyo ambaye siku zote huwa hamalizi kipindi kabla hajamtandika viboko Eva, iwe kwa kosa la pamoja na wenzake au la peke yake. Kutokana na hali hiyo, Eva alijikuta akijilazimisha kusoma pasipo kupenda somo hili. Alitulia kumsikiliza mwalimu Kipanga huku akimtukana kimoyomoyo muda wote, akijitahidi kutofanya kosa lolote ili leo mwalimu huyu akose sababu ya kumwadhibu. Lakini wakati anaendelea kumsikiliza mwalimu Kipanga, alisikia sauti ya kuhema kwa mtu kama aliyelala kutoka kwa mwanafunzi mgeni aliyekaa pembeni yake. Akamtazama Eric, alikuwa amelala huku ameegemea meza yake. Ni usingizi uliotokana na kukesha jana usiku. Sabrina au maarufu kama Dakika Tatu alikuwa kwenye daladala akielekea Lisbon kwenye miadi yake na mvulana mdogo aliyemzidi kwa miaka 8. Lazima ataelewa somo tu, ili mtu anaonekana naweza mambo sana. Tena napenda sana na wanaona aibu, aliwaza Sabrina huku akiachia tabasamu. Tena kwa kinguo hiki nilichokivaa lazima atatamani kunibaka, aliendelea kuwaza Sabrina ambaye alikuwa amevalia kishati kifupi kilichoachia wazi tumbo lake na chini akivalia kanga iliyoficha kisketi kifupi sana na miguuni akivalia viatu vya mikanda. Na sasa alikuwa anashuka kwenye daladala na kuelekea kwenye mgahawa mmoja pembeni ya barabara ulioandikwa Arosto, ukitazamana na bango kubwa la shule ya Ruiko. Dakika Tatu alitembea kwa mwendo wa mikogo na kuingia ndani ya mgahawa. Ndani ya mgahawa alikuta kupo tulivu bila wateja zaidi ya wahudumu watatu wa kiume na dada mmoja aliyekaa pembeni ya sehemu ya makabati ya vioo yaliyohifadhi vyakula mbalimbali kama maandazi, mikate, chapati, keki na vitafunwa vingine. Hapo Dakika Tatu akaelekea moja kwa moja mpaka kwa yule dada aliyeonekana ndiye muuzaji mkuu. Habari za leo dada yangu, alisalimia Dakika Tatu. Safi tu, karibu, aliitikia yule dada ambaye alizania kuwa Dakika Tatu ni mteja. Asante, samahani, nilikuwa namuulizia mwanafunzi mmoja hivi anaitwa Eric. Alisema nitamkuta hapa, aliongea Sabrina na kumfanya yule dada atabasamu kidogo. Okay, Eric bado hajafika hapa, mida yake ni saa 4 kamili. Labda uingie chumba kile pale cha mwisho, utamkuta rafiki yake David, aliongea yule dada akionyesha kwenye korido la mle ndani lililozibwa na pazia. Oh, okay. Mpira akiudunda kwa kasi ya ajabu, watu wengi walikuwa wamejaa jukwani wakimshangilia jinsi alivyokuwa akiwapiga chenga za mauzi wenzie, mpaka analifikia goli la mpira huu wa kikapu akiwa mita kama 5 kutoka goli lilipo. Eric akaruka juu kulifuata goli na mpira mkononi akiwakwepa wapinzani wake waliokuwa wanamzuia. Kisha akadumbukiza mpira kwenye kikapu na kuning'inia kwa sekunde kadhaa kwenye lingi la goli hilo, kisha akaachia. Hapo Eric akatoka nje ya uwanja na kulifuata begi lake alilokuwa ameweka ngazi ya kwanza kabisa ya jukwaa. Lakini kitu cha kushangaza, akamuona Eva akiwa ameachia tabasamu, amekaa karibu na begi lake na mkononi akiwa ameshikilia taulo jeupe. Hapo Eric akajiona mwenye bahati, akamsogelea Eva ambaye alikuwa amenyoosha ule mkono wenye taulo akimpatia ajifute jasho, na yeye akamfikia na kulipokea lile taulo. Lakini kitu cha ajabu, Eva hakutaka kuliachia lile taulo. Hapo Eric akaamua kulivuta kwa nguvu, lakini naye Eva akalishika kwa mikono miwili na kulivuta. Sasa wakaanza kunyang'anyana. We Eric, acha bwana, utachana, alalamika Eva kwa sauti ya kunong'ona huku akiufinya mkono wa Eric, lakini yeye hakuachia, akazidi kuvuta taulo. We Eric, mwalimu anatuona, alisema tena Eva, na hapo Eric akashtuka kutoka usingizini, akajikuta akiwa amekamata sketi ya Eva na kuikunja kiasi cha kuipandisha juu. Kama isingelikuwa meza, wanafunzi wengi wakiwa wameona tukio lile, akaiachia haraka haraka. Samahani, nilikuwa naota, aliongea Eric kwa sauti ya chini, lakini kutokana na utulivu wa darasa ilimfikia mwalimu Komba. Nyi wawili simameni juu, mnafanya nini hapo?
Sauti ya Mwalimu Kipanga iliwashtua wawili hawa wakatazama. Huku Eva akijua muda wa viboko umewadia, na mbaya zaidi leo amemsababishia na Eric aingie kwenye bakola ambazo yeye alijua tu lazima vitandikwe. Taratibu wakasimama. Haya nyiwe wapumbavu wawili, mnaweza kunieleza mlikuwa mnafanya nini hapa? Aliuliza Mwalimu Komba huku akichezea ndevu zake zilizokuwa zimejaa chini ya kidevu chake na kufanana na beberu la mbuzi. Mwalimu, Eva hajafanya kitu. Ni mimi ndiye nilikuwa naokota pen na kwa bahati mbaya nikamgusa mguu. Aliongea Eric akimtetea Eva, kitendo kilichomshangaza Eva ambaye alijua kuwa lazima angepatikana na kosa la kusababisha yeye achapo viboko. Kaa kimya mpumbavu. Unanifanya mimi mjinga sio? Aliongea Mwalimu Kipanga huku amekunja ndita akionyesha hasira kali sana. Hapo Eric akatulia kimya akimsoma mwalimu wake huyo. Hebu piteni mbele na mfanye mlichokuwa mnakifanya. Aliongea Mwalimu Komba hao Kipanga huku akichukua ile bakora yake ndefu ya mwanzi mkavu, na hapo Eric na Eva wakatazamana na kila mmoja akimsoma mwenzie na kuwaza juu ya kitakachotokea. Wakati Eva anamuonea huruma Eric kwa kuingia kwenye mkumbo, Eric naye anamuonea huruma Eva kwa kumsababishia matatizo kutokana na mausingizi yake. Eric, twende, alinong'ona Eva huku akipiga hatua na kumsukuma taratibu Eric. Hapo Eric alijikuta akilegea na kuanza kutembea kuelekea mbele ya darasa huku akionyesha kutolizika na uamuzi wa mwalimu huyu, na wawili hawa walifika mbele ya darasa na kusimama na kusababisha Eric kusikia jinsi Eva alivyokuwa anatetemeka. Haya, we Eva, sogea hapa, aliongea Mwalimu Kipanga akiwa anachezesha kiboko chake, na Eva taratibu kwa kimtazama Eric kwa macho ya huruma akaanza kumsogelea mwalimu. Hapana mwalimu, mimi ndo nastahili kuadhibiwa lakini sio huyo, aliongea Eric kwa kimzuia Eva kwa kumkinga na mkono asimsogelee mwalimu. Darasa zima likazizima kwa mshangao, maana watu wengi walikuwa wameshabaini ya kuwa ni lazima Mwalimu Kipanga amwadhibu Eva kila anapoingia darasani. Ina maana wewe ndio unajua kuliko mimi, alifoka Mwalimu Kipanga akimtazama Eric huku amezidi kukunja ndita usoni mwake. Hapo wanafunzi wakajua kinachofuata ni bakola isiyo na mpangilio wa sehemu ya kutoa. Sio hivyo mwalimu, unadhani kuna faida gani ya kutofanya kosa? Kama ni swala la kilichotokea, mimi ndio nastahili kuadhibiwa, labda kama kuna kosa jingine. Hapo wanafunzi wakacheka kwa pamoja, maana wengi wao walijua sababu ya mwalimu huyu kulazimisha adhabu kwa Eva. Hata Eva mwenyewe alishtuka kwa kauli ile ya Eric. Aliona kabisa kuwa Eric ameongea ukweli, japo aliamini kuwa ye mwenyewe alikuwa hajui lolote. Kweli bwana, akiwa hajui madhara ya alichokiongea, Eric alishtuka akimwona mwalimu akimsogelea na kuinua fimbo yake na kuishusha uso wa kichwa chake. Unasema niwe mpumbavu? Lakini haraka sana Eric akawahi na kumdaka mkono kisha akauminya kwa nguvu akitumia uwezo wake wote wa mazoezi anayofanya kila siku. Mwalimu, na kuonya kwa mara ya kwanza na ya mwisho, utaniadhibu kwa utaratibu uliopangwa na shule na sio kwa hasira zako, aliongea Eric kwa sauti ya kunong'ona iliyowafikia Eric na mwalimu peke yao, huku akiwa amemkazia macho mwalimu akionyesha wazi kwamba ameshajawa na hasira kali sana. Eva ambaye alikuwa pembeni alishuhudia jambo lile kwa karibu zaidi, sambamba na wanafunzi wenzake ambao walikuwa kimya. Alimuona Mwalimu Kipanga akihema juu juu kwa hofu kubwa sana. Eric, mwachie, alinong'ona Eva huku akimshika Eric begani, wakati moyoni mwake akiombea Eric aendelee kuminya Mwalimu Komba, ikiwezekana amtandike vibao. Eric akamwachia Mwalimu Komba kisha akawatazama wanafunzi wenzake, alafu akamtazama Eva kisha akamtazama mwalimu ambaye alikuwa ameduaa akiugulia maumivu ya mkono wake uliokuwa umeminywa na Eric. Kisha Eric akageukia mlango wa darasa na kuufuata, kisha akaufungua na kutoka nje, akaondoka huku akiubamiza mlango kwa nguvu na kuwafanya wenzake washtuke. Hapo kikapita kimya kwa dakika kadhaa. Mnaona? Mnaona ni zamu yenu wanafunzi? Aliuliza Mwalimu Komba kwa sauti ya juu na darasa lote likawa kimya. Haya wewe Eva, nawahitaji ofisini na mwenzio baada ya chai, akasema Mwalimu Komba akijua kuwa sio rahisi kwa Eric kupatikana na kwenda ofisini kwake, hivyo lazima Eva angeenda peke yake na kuwa rahisi kwake kumtisha kwa kosa la Eric na kuweza kumshawishi kufanya naye mapenzi humo ofisini. Baada ya kuongea hayo, mwalimu huyo kiboko ya wanafunzi warembo alichukua kila kilichokuwa chake na kuondoka zake akiwa amekunja sura kwa hasira. Darasa zima likalipuka kwa minong'ono na mwisho kusikika maongezi ya wazi kama kilabu cha pombe, wanafunzi wote wakiongelea swala la Eric kukataa viboko vya Mwalimu Kipanga, wengi wao wakimsifu kwa kitendo kile, huku wachache wakilaumu kwa kusababisha Eva amekosa viboko.
Anajidai sana huyu dem, angemwacha tandikwe. Eva akarudi na kukaa kwenye meza yake, huku meza ya pembeni yake kukiwa hakuna mtu zaidi ya begi la daftari. Huyu mwanafunzi mkorofi sana, lakini safi. Amemweleza ukweli. Sasa nitampata wapi niende naye ofisini, maana peke yangu siwezi kwenda. Aliwaza Eva huku akiamini kuwa hayo yote ni kwa sababu yake. Wakati anawaza hayo, Amina akasogea kwenye meza ya Eva na kukaa kwenye meza ya Eric. Naona leo umepata mtetezi, aliongea Amina huku akicheka chini chini. Yaani nimefurahi na alivyomshushua. Alisema Eva akinamia meza yake na kuachia tabasamu. Yaani da, ungebahatika kumwona muda huo akitabasamu, nadhani ungelipia kwa tabasamu jingine, maana usingetamani amalize kutabasamu. Tatizo amekuongezea shida, maana ukienda ofisini kwake lazima atakung'aniza tu ufanye anachotaka yeye. Si unajua wanafunzi wengi ameshawafanya kule ofisini, aliongea Amina, na hapo Eva akatulia kidogo kama anatafakari kitu, kisha akasema, yaani hapa ndo nawaza tampata wapi ili kiliende naye, maana nikienda peke yangu tu basi nimekwisha. Aliongea Eva akionyesha wasiwasi wake. Na usipoenda ni tatizo, ila hakuna shida, tutasaidiana kumtafuta, alisema Amina akionyesha msisitizo. Sikia Amina, wewe mtafute customer mueleze ile swala, na mimi nitamtafuta tu, najua bado yupo hapa pa shuleni, sababu begi lake ni hili hapa ameliacha, aliongea Eva akionyesha kuwa ana matumaini tu ya kumpata Eric. Hivi hela yako ulikuta kwenye mkebe? Aliuliza Amina, na hapo Eva alikurupuka haraka sana. Tena umenikumbusha, ngoja niangalie, aliongea Eva huku anachukua mkebe wake na kufungua, kisha akatoa kila kitu ndani ya mkebe na kufunua karatasi aliyokuwa ameweka ndani ya ule mkebe. Akakuta noti mbili za shilingi 200 kabla hazijaacha kutumika mwishoni mwa mwaka huo. Bado zipo. Yaani sikuangalia, nilijua ameshatumia, alisema Eva kwa sauti ya mshangao sana. Ila anaonekana na hela nyingi sana, na hawezi kuchukua za mtu mwingine, alisema Amina. Nadhani huyo sio mwizi, na ndio maana hata hajafungua mkebe, alirekebisha kauli Eva. Mwalimu Sala baada ya kumaliza kipindi chake cha darasa la kidato cha pili B akarudi ofisini na kutulia kwenye meza yake ambayo ipo karibu na dirisha, huku akionekana kuwaza jambo fulani na mara kwa mara akimtazama Mwalimu Joseph na macho yake kuungana, maana muda wote Mwalimu Joseph alikuwa akimtazama Mwalimu Sara kwa macho ya uchu. Hili nalo silipendi, aliwaza Mwalimu Sara huku akiuza shingo yake upande wa dirishani na kukunja midomo kwa kung'ong'a. Jitu linang'ang'ania hata alielewi kama limekataliwa. Wakati mwalimu huyu anaendelea kuwaza, mara akamwona Eric anatoka darasani na kuelekea nje, lakini akafikiria spidi anayotembea nayo Eric asingeweza kumwahi, sababu alitakiwa akimbie ili afanikiwe kumwahi, na kawaida huwa akikimbia makalio yake makubwa huwa yanatikisika sana, na hakupenda kufanya hivyo sababu wanaume walikuwa wakitazama sana makalio yake, hasa ukizingatia kuna walimu wa kiume wengi mle ofisini akiwemo Mwalimu Joseph. Hapo akajikuta akirudi tena kwenye kiti chake na kuendelea kumtazama Eric ambaye sasa alikuwa ameshafika mbali kidogo na kupotelea mwisho wa safu ya madarasa, kisha akapotelea nje ya eneo hilo la madarasa, na Mwalimu Sara akajikuta akitabasamu peke yake. Mtoto huyu sijui anaenda wapi au ndo ameshatoroka. Eric baada ya kutoka darasani akaelekea moja kwa moja pacha nne kwenye kimgahawa cha Rosto na moja kwa moja mpaka ndani. Mambo vipi? Eric aliwasalimia wale wahudumu huku anatembea kuifuata kaunta ambayo alikuwepo yule msimamizi wake. Poa, waliitikia wahudumu ambao walikuwa busy kuandaa vifaa vya kazi, maana wanafunzi wanapovamia hapa huwa ni vurugu kubwa sana. Bora umewahi. Mambo vipi Eric? Alisalimia yule dada msimamizi. Poa dada Suzi, kuna nini? Mbona nitisha? Aliuliza Eric akisimama mbele ya meza kubwa yenye kioo kwa mbele inayosababisha vyakula vionekane kwenye makabati ya chini ya meza hiyo. Una mgeni wako anakusubiria huko ndani kwa David, aliongea kwa kunong'ona yule dada ambaye anaitwa Suzi. Mgeni wangu wa kiume au wa kike? Aliuliza Eric kwa mshangao. Wa kike bwana. Mbona alisema kwamba ulimuelekeza kwamba aje hapa? Alisema Suzi ambaye alishaona waziwazi nia ya mwanamke yule aliyemtembelea Eric. Okay Sabrina, ni kweli alisema kwamba ana shida na mimi, alikumbuka Eric. Haya sasa, toa oda yako kabisa hapa ili upate nguvu za kutatua hizo shida za huyo Sabrina, alisema Suzi akiingiza utani kidogo. Oda yangu ni kama ile ya siku zote, alisema Eric na kuondoka zake akifuata korido ndefu kidogo. Mmoja aende jikoni akamwambia mpishi akange mayai mawili. Eric alimsikia Suzi akitoa maagizo maana oda yake inafahamika Na siku zote huwa anapata chapati mbili sambamba na supu ya kuku. Kipindi hicho hakuna kuku wa kienyeji kwa mkoa huo wa Ruvuma. Mayai mawili ya kukaanga, viazi vya kukaanga, yani chipsi, na mwisho angeshushia kwa soda ya baridi. Oh, Eric, karibu, aliongea Sabrina ambaye alipewa jina la dakika tatu kutokana na kuwa mwepesi wa kutoa kitumbua chake mahali popote na wakati wowote, ili mradi mahali hapo wawe wawili tu. Kiufupi, Sabrina alikuwa ni bingwa mapenzi ya muda mfupi kama yale ya kuku. Asante da Sabrina, naona umewahi sana, aliongea Eric akifuata kochi moja dogo la watu wawili na kukaa. Nimewahi sana, si unajua hata usingizi kupata vizuri kwa kuwazia miadi, aliongea Sabrina ambaye wakati huo alikuwa amekaa kwenye kochi dogo la mtu mmoja lililotazamana na kochi kubwa la watu watatu alilokuwa amekalia kijana mmoja mwenye mwili mkubwa na kifua kipana. Kichwani alikuwa na nywele za kusokota ni rasta, na mikononi mwake alikuwa ameshika sigara iliyotawanya moshi mle ndani. Hey, pole sana. Inaonekana na shida kubwa sana. Kwa nini usingeniambia jana ile ile na ningekusaidia kama ningeweza? Alisema Eric kwa mshangao wenye huruma ndani yake, huku Sabrina akiwa ameachia tabasamu. Wala usijali, najua leo unaweza kunisaidia. Na ndio maana nikakutafuta, lakini pale usingeweza. Aliongea Sabrina huku akichekacheka, ambaye sasa alikuwa ametoa ile nguo aliyokuwa ameivaa kiunoni na kuachia kisketi chake kifupi kionekane. Na kutokana na ufupi wa kisketi hicho kiliacha mapaja nje mara tu alipokaa. Okay sawa, niambie ni shida gani hiyo? Aliongea Eric akijiweka sawa kumsikiliza dakika tatu, akisahau kumsalimia rafiki yake David. Sabrina ambaye alikuwa akichekesha muda wote tokea Eric aingie mle ndani, akamtazama David kwa macho ya kuona aibu. Kisha akamtazama Eric na kumkonyeza jicho moja huku analamba mdomo wake wa chini. Sijui nianzaje, unajua si wanawake bwana. Sijui tumeumbwaje yani. Aliongea Sabrina akigeuza tena shingo yake kumtazama David huku kitu kama aibu ikimtawala, hasa kwa uwepo wa David mle ndani. Elike, ngoja niwaache kidogo hapa, alisema David akiinuka na kuelekea nje. Poa, washtue basi wasicheleweshe msosi maana nimeacha daftari darasani na lazima nirudi saa 4 baada ya mapumziko, alisisitiza Eric. Poa dogo, ngoja niwapite hapo, aliongea David kisha akatoka nje ya chumba kile akiwacha wawili wakiwa wanatazamana kama sanamu. Niambie dada Sabrina, una shida gani inayokutatiza? Aliongea Eric akimtazama dakika tatu. Ina maana mpaka sasa bado hujaelewa tu Eric. Mwenzio nimeachana na mchumba wangu kwa ajili yako, alisema Sabrina ambaye sasa alikuwa ametanua miguu na kuifanya azidi kujiweka wazi sehemu zake za siri kiasi cha chupi yake kuonekana. Kivipi Sabrina? Kwani mimi? Hakuweza kumaliza Eric maana Sabrina alishanuka kwenye kochi alilokuwa amekaa na kumfuata Eric kwenye kochi alilokuwa amekaa, huku akianza kupandisha kisketi juu kama mtu anayetaka kujisaidia. Bwana Eric, mimi ni mwanamke, nashindwa kujieleza zaidi. Hapo Eric alishikwa na mshangao mkubwa, hakuamini kinachotokea mbele yake. Wakati wa kelele za wanafunzi ilianza kusikika ndani ya jengo lile, ikiashiria kuwa wameshaanza kuingia kwa ajili ya chakula. Kwa maana hiyo ilishatimia sana. Mbona haiwezekani hicho anachokitaka? Aliongea Eric akijaribu kumzuia dakika tatu aliyekuwa anataka amkalie baada ya kuwa ameshapandisha sketi yake na kuiachia chupi yake ikionekana. Muda wa mapumziko ulikuwa karibia kuisha. Wanafunzi walionekana wakiwa wamezagaa kwenye eneo la shule. Wanaonekana Amina na Casto wakiwa wamesimama nje ya darasa la kidato cha 4 wakiongea. Casto, kweli msiwezi kumueleza hivyo kitu kama hicho. Mwambie tu Erasto aweze kumtafuta mwenyewe, aliongea Amina akiwa anawaza jinsi ya kumueleza Casto juu ya ujauzito wake. Lakini wewe ndo rafiki yake na anaweza kusikiliza. Unadhani Erasto atawezaje kusimama na kumtongoza Eva? Mwenyewe si unamjua Eva jinsi alivyo? Aliongea Casto, mwanafunzi wa kidato cha 4 ambaye alikuwa amemshawishi Amina juu ya kumtongozea rafiki yake Erasto ili ampate Eva. Sitoweza kwa kweli. Ila Casto, kuna kitu nataka kukueleza, aliongea Amina huku akimkazia macho Casto. Jambo gani hilo Amina? Mbona nitisha? Aliuliza Casto huku akionyesha kushitushwa sana, sababu sura ya Amina ilionyesha kushikwa na simanzi ghafla. Amina alitulia kidogo kisha akashusha pumzi ndefu. Wakati anajiandaa kumweleza Casto, mara akamwona Eva akija pale waliposimama huku akitembea kwa mwendo haraka sana, mwendo uliosababisha baadhi ya sehemu za mwili wake zitikisike, zikiwepo sehemu za kifua zilizobeba maziwa makubwa kiasi, mapaja yani hips na makalio yake makubwa. Alitembea hivyo mpaka alipowafikia.
Vipi, bado hujampata? Aliuliza Amina akimtazama Eva aliyeonyesha sura ya kukata tamaa kabisa. Na muda ndio huo umekwisha. Sasa hivi kengele italia, alisema Eva akitazama saa yake ya mkononi. Kwani mnamtafuta nani? Aliuliza Casto. Anamtafuta mwanafunzi mmoja hivi mgeni darasani kwetu, alijibu Amina. Yule mkorofi tena wanacheza basketi zimani moto? Aliuliza Casto akionyesha kumfahamu Eric. Ndio huyo huyo. Umemwona? Aliuliza Eva kwa shauku. Sijamuona, ila huwa anapenda kwenda Rosto, aliongea Casto akimaanisha Eric anapenda kwenda kwenye kigahawa. Hapo Eva bila kuaga akashika njia kuelekea njia panda kwa mwendo wake ule ule wa haraka, huku Amina na Casto akimsindikiza kwa macho, wakitazama jinsi alivyokuwa akitikisika. Ile Eva anaingia mgahawani tu na kengele ya shule ikasikika ikiashiria kuwa muda wa mapumziko umekwisha. Hivyo Eva akashuhudia kundi la wanafunzi likitoka nje mbio mbio kuwahi darasani wasije kukutana viboko kwa kosa la kuchelewa darasani. Eva ambaye alisema akitazama huku na huku pengine angemwona Eric, mwisho alijikuta akibaki peke yake mle ndani zaidi na wahudumu watatu tu na yule dada msimamizi. Naona umechelewa, vipi, kuna kitu nataka? Aliuliza Suzi baada ya kumwona Eva amezubazuba mle ndani ya mgahawa. Nilikuja kumwangalia mwanafunzi mmoja hivi lakini sijamuona, aliongea Eva kwa sauti ya upole. Mwanafunzi gani huyo? Aliuliza Suzi ambaye alikuwa anawafahamu wanafunzi wengi sana kwa majina. Ni mgeni, sijui kama utamfahamu, anaitwa Eric Aule, aliongea Eva huku akisogelea kwenye meza ya Suzi ambaye aliachia tabasamu baada ya kutajiwa jina la Eric. Una shida naye gani? Aliuliza Suzi ambaye alishaanza kuhisi kinachotokea huko chumbani baada ya kumwona David akitoka na kumwacha yule dada na Eric peke yao huko chumbani. Je, unataka kujua nini kitakachotokea mahala hapo? Yaani swali ni kwamba je, Eva atafanikiwa kuingia kule ndani kumfuata Eric kama ataelekezwa na Suzi, ili hali ya kuwa Suzi ameshahisi kitu gani ambacho kinaendelea huko ndani? Najua unatamani sana kujua. Nikwambie tu kitu kimoja kwamba simulizi inapatikana sasa hivi ndani ya SMix app na sehemu ya pili ikiwa iko free kabisa. Lakini kumbuka kuna simulizi pia mpya ambayo itaanza sambamba na hii na itapatikana free mwanzo mpaka mwisho ndani ya SMix app pekee. Yaani YouTube hutaipata, na kama utaipata basi utakuwa sehemu ya kwanza tu, lakini utaipata free kwa kuifuatilia ndani ya SMix app, kwa sababu wote sasa hivi tunahamia SMix app na utapata burudani huko nyingi zitakuwa zinakuwa ziko free, na kulipia utalipia mwenyewe ukitaka, lakini sisi tutaendelea kutoa simulizi zetu free ndani ya SMix app. Hivyo kama ulidownload SMix app ukashindwa kulipia na ukaifuta, basi download tena, kwa sababu tayari tunakuletea simulizi nyingi mpya ndani ya SMix app free kabisa, na kule ndio nyumbani kwetu kwa sasa. Kwa hiyo hakikisha kwamba una SMix app ndani ya simu yako ili kuendelea kupata burudani nyingi sana kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment ndani ya SMix app. Naamini una mengi unayotaka kujua. Nini hatima ya Mwalimu Sara pamoja na Eric, lakini nini hatima ya Eric pamoja na Eva, ambapo tumeshaanza kuona Eva alikuwa ameshaanza kuingiwa na hisia za mapenzi kwa huyu kijana Eric. Lakini vipi dakika 3 alikubaliwa kule ndani, na kama alikataliwa alichukua uamuzi gani? Majibu utayapata katika sehemu inayofuata. Kutana nami ndani ya SMix app upate kuburudika na mambo mengi sana kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment.